Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais Donald Trump wa Marekani amethibitisha kuwa hatohudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden Januari 20. Mtu anayedaiwa kupanga mashambulio ya mabomu miaka takriban 20 iliyopita nchini Indonesia, Abu Bakar Bashir, ameachiliwa huru kutoka gerezani. Mahakama ya Korea Kusini yatoa uamuzi wa kulipwa fidia kwa wanawake waliotumiwa kwa ngono Japan enzi za vita vya pili vya dunia. Na katika habari za michezo usiku huu, baada ya ushindi wa juzi, Simba Sports Club ya Tanzania kukutana na wababe wa Misri, Kongo na Sudan katika ngazi ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha kuwa hatohudhuria sherehe ya kumwapisha rais mteule Joe Biden Januari 20. Rais Trump atakuwa rais wa nne katika historia ya nchi hiyo kutohudhuria sherehe hizo. Wakati huo huo, afisa wa polisi nchini Marekani Brian Sicknick amefariki dunia kutokana na majeraha aliyopata wakati wafuasi wa Donald Trump walipovamia majengo ya bunge jijini Washington. Idadi ya waliofariki dunia kutokana na ghasia hizo imefikia watu watano hadi hivi sasa. Rais Trump hatimaye amewakosoa wale waliojihusisha na vurugu hizo. Ametoa ujumbe wa kutaka maridhiano na kusameheana kupitia video kwenye mtandao wa Twitter baada ya marufuku yake ya saa 12 kumalizika. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Shughuli ya usafishaji inaendelea jijini Washington, lakini kilichotokea hapa hakitaweza kusahaulika kwa urahisi. Marekani imetikiswa na ghasia zilizoshuhudiwa katikati ya kitovu cha serikali, na ikulu ya Marekani imekosolewa kwa kuchelewa kuwakosoa waliohusika katika vurugu. Lakini zaidi ya saa 24 baada ya majengo ya bunge kuvamiwa, Donald Trump sasa amebadili msimamo. Kupitia kwa njia ya video, rais amelaani kile anachokiita shambulio baya na kusema amekasirishwa na vurugu, ukiukaji wa sheria na ghasia.
The demonstrators who infiltrated the Capitol.
Waandamanaji ambao walivamia na kuingia majengo ya bunge wameharibu sifa ya kitovu cha demokrasia Marekani. Wale wanaojihusisha na kuanzisha vurugu na uharibifu sio sura ya taifa hili, na kwa wale waliovunja sheria mtawajibishwa.
Rais ametetea uamuzi wake wa kupinga matokeo ya uchaguzi, lakini hajarudia madai yake ambayo hayana msingi kwamba kura ziliibiwa. Mawaziri wawili sasa wamejiuzulu wakimlaumu Bwana Trump kwa vurugu. Waziri wa elimu Betsy DeVos ndiye wa hivi karibuni kuchukua uamuzi huo, akisema kuna matamshi ya rais yaliyokuwa chachu ya ghasia zilizoibuka. Maoni ya Trump kwa sasa yanaonekana hayatawashawishi wapinzani wake pamoja na baadhi ya wanachama wenzake wa Republican kwamba bado yuko sawa kuendelea kuongoza. Viongozi wa chama cha Democrat katika bunge la Congress wamemsihi Mike Pence na baraza la mawaziri kutumia kifungu cha 25 cha sheria kinachosema rais asipokuwa madarakani, makamu wa rais anachukua hatamu za uongozi ili kumwondoa Trump ikulu. Lakini kulingana na mmoja wa washauri, makamu wa rais anapinga wazo hilo.
The president's abuse of power, his incitement.
Matumizi mabaya ya madaraka, uchochezi dhidi ya viongozi waliochaguliwa kihalali Marekani ni kosa ambalo linaweza kusababisha mchakato wa kumuondolea sifa ya kuwa rais, na rais alifanya kosa hilo.
Lakini sasa uongozi wa Donald Trump umefikia tamati. Joe Biden atachukua wadhifa wa urais katika muda wa siku 12 zijazo. Bwana Trump ameahidi kuwa shughuli yenyewe ya kupokezana madaraka itafanyika bila wasiwasi, lakini Wamarekani wengi wana wasiwasi juu ya kile kinachoweza kutokea kati ya sasa na wakati huo. Ni dhahiri kuwa kwa sasa kuna hali ya wasiwasi nchini. Beryl Wambani, BBC.
Naam, miaka 4 iliyopita alipokuwa anaapishwa, Rais Donald Trump alisimama kwenye majengo ya bunge la Rais Donald Trump alisimama kwenye majengo ya bunge la Capitol Hill na kuapa kuleta mabadiliko makubwa kwenye siasa za Marekani. Miaka 4 baadaye anamaliza muhula wake mmoja akiacha Marekani kwenye machafuko kufuatia ghasia zilizojitokeza mapema wiki hii. Kasim Kaira anaangalia athari za shambulio hili kwenye ngome ya utawala na jinsi atakavyokumbukwa na mustakabali pamoja na mustakabali wa siasa za Marekani.
So help me God. So help me God.
Congratulations, Mr. President.
Punde tu baada ya kula kiapo, ilidhihirika kwamba Donald Trump alikuwa atabadilisha afisi ya rais badala ya afisi kumbadilisha.
This American carnage stops right here and stops right now.
Utani huu wa Kimarekani unaisha papa hapa na sasa hivi.
Lakini mamilioni ya wapiga kura walimwagia kura zao kwa sababu alikuwa yu tayari kuyasema yale yaliokuwa hayasemeki kwa wengi. Waliyapenda matamko yake yaliokuwa yakipinga yaliyozoewa kiutawala. Waliunga mkono ahadi yake kubadili yanayotendeka Washington. Alikataa kutoa ahadi ya kupokezana madaraka kwa amani.
Nadhani tutaangalia kitakachofuata.
Well, we're going to have to see what happens. You know that I've been complaining very strongly about the ballots, and the ballots are a disaster.
Unaona, nimekuwa kwa muda nalalamika kuhusu kura na bila shaka sijaridhika.
Na isitoshe, watu milioni 74 walimpigia kura, ikiwa ndo kura nyingi zaidi za pili katika historia ya Marekani. Hiyo ilimpa takriban asilimia 47 za kura zote kitaifa. Katika sherehe kama hizi mwezi Julai, sherehe za nne kwenye kumbukumbu ya Lincoln, wanaokosoa urais waliona ishara za kwanza za ubabe. Michoro ya mwilini inayosema America kwanza, yaani America First, ilitambuliwa kwenye jeshi. Na watu wengi duniani waliona vipindi kama kurudi kwake kutoka hospitalini akisema amepona virusi vya korona kama sarakasi. Wengine walifikia kiwango cha kumuita Mussolini wa Marekani. Ila wengi kati ya wafuasi wake walikuwa wanaona kitu kingine: Marekani mwenye nguvu za kusema na mwenye kutazamwa kama mtoka nje ya utawala uliozoeleka. Kwenye majengo ya bunge Capitol Hill Jumatano, baadhi ya wafuasi wake waliokuwa wakimwezesha walianza kujitenga.
Oh my God, I hate it.
Nachukia mwisho unaochukua mwelekeo huu. Mola wangu, nachukia kabisa. Mtazamo wangu ni kwamba amekuwa rais wa mabadiliko kabisa, ila leo kitu utakachokiona mwanzo kabisa ni haya yaliyojitokeza hivi punde. Itoshe, simuungi mkono tena.
Ajabu ni kwamba karibu nusu ya wabunge wote wa Republican walipiga kura ya kukataa matokeo ya uchaguzi yaliyompa ushindi Joe Biden. Na hii ni licha ya kuona kwa macho yao kilichofanana na uasi uliodhahir kwenye majengo ya bunge Capitol Hill. Alipokuja kwenye uwanja wa siasa miaka 4 iliyopita, baadhi ya wachambuzi walisema ilikuwa ni kama tajiri huyu wa New York alikuwa amechukua chama cha Republican kwa nguvu, lakini haikumzuia kugeuka kivutio kikubwa kwa wahafidhina wa chama hicho waliogeuka kiini cha nguvu zake. Na ndio sababu hata kufuatilia fujo zilizodhihirika Jumatano hii, bado ana ufuasi mkubwa ndani ya makundi ya watu wenye itikadi kali ndani ya chama cha Republican, na huenda ikaendelea kuwa hivyo kwa miaka kadhaa. Wana Republican wamekuwa na sifa ya kuwa chama cha Abraham Lincoln, ila miaka hii 4 iliyopita ni kama wamegeuka chama cha Donald Trump. Na kwa hivyo ni mapema sana kuona shambulio dhidi ya bunge kama mwisho wa Trump na sera za Kitrump. Kasim Kaira, BBC.
Na bila shaka ataendelea kukumbukwa kwa mabaya pamoja na mazuri atakapoondoka madarakani. Lakini tuliangalia hili, tuungane na mchambuzi Nathan Chiume akiwa the Big Apple, New York, Marekani. Karibu sana Nathan. Donald Trump tayari leo amethibitisha kwamba hatakuwepo tarehe 20 Januari katika sherehe za kukabidhi madaraka. Si rais wa kwanza, kuna marais wengine wanne walishai kufanya hivyo na walikuwa na sababu zao. Watu watatafsiri vipi hatua hii ya kususia sherehe hii au utamaduni huu ambao umekuwepo kwa miaka na mikaka?
Ni kweli kwamba sio hata kuwa wa kwanza, lakini ni muda mrefu umepita tangu rais kutokuhudhuria mapokezano ya madaraka. Kwa hiyo wananchi wengi nadhani watasikitishwa, na hata rais mteule Rais Biden pia ameshaonyesha kusema kwamba haitaleta sura nzuri kwa nchi kwamba rais anayepita hata kuwapo katika kupokezana madaraka, na ni utamaduni ambao ni mkubwa sana kwa nchi ya Marekani. Kwa hiyo watu wengi sana wanasikitika, lakini kwa upande mwingine nadhani kwa mambo ambayo yametendeka wiki hii, wengine wanasema pengine ni afadhali kwamba hata kuwapo.
Na atakumbukwa vipi? Najua na mashabiki wengi Marekani, lakini kwa pande zote mbili watu watamkumbuka vipi Trump?
Nadhani watakumbuka kwamba kipindi chake cha miaka 4 kilikuwa ni kipindi cha misukosuko sana. Alikuwa na Na maamuzi ambayo yalikuwa ya ghafla na ambayo hayakuwa ya kupendeza wengi, au tuseme kwamba yalikuwa yanapendeza watu wake lakini hayakupendeza watu wengine. Kwa hiyo wengi nadhani watamkumbuka kwa hayo, lakini vile vile wengi wanasema kwamba kulikuwa na uchumi mzuri kabla ya corona haijafika. Kwa hiyo na wengine wanasema kwamba alileta mageuzi makubwa katika sheria na kuondoa mtiririko wa sheria. Kwa hiyo kuna wengine watamuenzi, lakini nadhani matukio ya siku baada ya uchaguzi kwamba kutokataa kukubali kushindwa, hayo yatamdhuru sana.
Na najua zimebaki takriban wiki mbili kabla hajaondoka rasmi, lakini kumekuwa na gumzo la kutaka kumuondoa kabla ya wiki hizo mbili kukamilika. Kuna uwezekano kiasi gani, kwa kifupi kabisa, kwamba kama wanaweza kumlazimisha kutoka kabla muda wake haujafika?
Nadhani uwezekano ni mdogo, lakini kuna uwezekano kabisa kwamba itapigwa kura katika bunge la chini ambapo wana kura za kutosha za kusema kwamba aondolewe, yani awe impeached. Lakini swala ni kwamba je, kuna muda wa kutosha kwa bunge la juu, yani Senate, kuweza kumuondoa? Hiyo ndo ambacho nadhani wengi wanadhani hakitawezekana kwa sababu muda ni mchache sana. Ni kitu ambacho kitabidi kifanyike ndani ya wiki moja na kikimalizika itakuwa ni kwamba muda wake wa utawala umeisha pia.
Naam.
Kwa hiyo nadhani ni chance ni ndogo.
Naam. Uwezekano ni mdogo.
Mm-hmm.
Nathan Chume, shukran sana, moja kwa moja kutoka New York. Maelezo zaidi kuhusiana na hali hiyo, taarifa za Marekani unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya kilichotokea Marekani na kinachotokea Marekani tukielekea katika sherehe za kukabidhi madaraka Januari 20. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jeshi la Marekani limesema limewaua wapiganaji watano wa Al-Shabaab akiwemo kamanda wa ngazi ya juu katika shambulio la anga nchini Somalia. Shambulio hili limekuja wakati Marekani inaondoa wanajeshi wake. Mwezi uliopita Rais Donald Trump aliamrisha wanajeshi wote 700 kuondoka. Marekani imekuwa ikiisaidia Somalia pamoja na majeshi ya Umoja wa Afrika kupambana na Al-Shabaab. Wafungwa 24 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliotuhumiwa kuhusika na mauaji ya rais wa zamani Laurent Kabila wameachiliwa huru baada ya kukaa gerezani kwa karibu miaka 20. Makundi ya haki za binadamu yalilaani mahakama ya kijeshi iliyotoa hukumu za watu hao. Kuachiliwa kwao kumetokana na msamaha uliotolewa na Rais Felix Tshisekedi. Tanzania na China zimetiliana saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa yenye urefu wa kilomita 341. Kipande hicho cha tatu cha reli cha kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kitajengwa na kampuni kutoka China. Utiaji saini umefanyika wilayani Chato na kushuhudiwa na rais wa nchi hiyo John Magufuli. Ujenzi huo unatarajiwa kufanyika kwa muda wa miezi 36. Na matangazo haya unaweza kuyafuatilia mubashara kupitia channel yetu ya YouTube, hali kadhalika kupitia Facebook Live. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Mtu ambaye anadaiwa alipanga mashambulio ya mabomu mwaka 2002 mjini Bali, Abu Bakar Bashir, ameachiliwa huru kutoka gerezani nchini Indonesia. Wengi wanamfikiria kama kiongozi wa kidini wa kundi linalohamasishwa na Al-Qaeda nchini Indonesia na ambalo linalaumiwa kwa kusababisha shambulio ambalo lilisababisha vifo vya watu 202, wengi wakiwa ni watalii kutoka Australia. Alex Maridhi ana maelezo zaidi.
Mtu mmoja ambaye ni kati ya watu wenye sifa mbaya zaidi ya msimamo mkali zaidi wa kidini nchini Indonesia sasa ni huru. Alichukuliwa na familia yake na inaaminika yuko nyumbani sasa katikati mwa Java. Abubakar Bashir, baada ya hukumu ya miaka 15 jela kupunguzwa, inadaiwa alisimamia kupanga mashambulio ya kigaidi ya mabomu mwaka 2002 Bali, yaliyosababisha mauaji ya zaidi ya watu 200. Hadi leo hilo lilikuwa ndiyo shambulio baya zaidi la kigaidi kufanyika Indonesia, siku ya kuhuzunisha katika historia ya nchi hiyo. Kiongozi huyo wa kidini mwenye umri wa miaka 82 alikuwa kiongozi wa kidini wa Jamaa Islamia, kundi lililohamasishwa na Al-Qaida na ambalo lililaumiwa kwa shambulio la mabomu Bali na shambulio katika hoteli ya JW Marriott mjini Jakarta mwaka 2003. Licha ya ushahidi mkali uliomhusisha na mashambulio, Bashir kamwe hakupatikana na mashtaka Na alikanusha madai yote. Badala ya hayo, alifungwa kutokana na uhusiano wake na kambi moja ya mafunzo ya kijeshi katika jimbo la Aceh. Uamuzi wa kumwachilia huru Bashir umezusha hisia mbalimbali nchini Indonesia na vilevile Australia. Jamaa wengi wameelezea kwamba licha ya kufufuliwa tena kwa hisia nyingi kutokana na habari za kuachiliwa kwake, kuna wasiwasi mkubwa wa ikiwa ataendelea kuhubiri chuki.
Consistent with the Indonesian justice
Wameachiliwa kwa kuzingatia mfumo wa sheria wa Indonesia. Hilo halimaanishi ni rahisi kwa raia wa Australia kukubali hayo, kwamba waliohusika na mauaji wa Australia sasa watakuwa huru.
responsible for the murder of Australians.
Yan Lazinski aliwapoteza marafiki watano katika shambulio hilo. Alisema hakutazamia Bashir kuwa huru tena.
Nilidhani hii hatimaye ni hali itakayoniwezesha mimi kuyasahau kabisa, kwani nilifikiria miaka 15 kamwe hatutamwona akitoka jela, na sasa tutamwona akitoka jela. Sio tu kitisho, bali kumbukumbu zinazorudi akilini. Lakini la pili ni suala la hofu.
Mwaka 2014 Abubakar Bashir aliapa uaminifu wake kwa waliojiita wapiganaji wa Kiislamu Islamic State akiwa gerezani. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema sasa hana mamlaka makubwa katika kundi la Jamaa Islamia, kwani uwezo huo umefifia kadri miaka ilivyokwenda. Lakini wasiwasi uliopo bado ni kwamba mhubiri huyo mwenye msimamo mkali kidini huenda akayashawishi makundi mengine ya wapiganaji. Alex Mureithi, BBC.
Mahakama moja ya Korea Kusini imetoa uamuzi kuwa Japan lazima iwalipe fidia wale wanaotajwa kuwa wanawake wanaowaliwaza watu walikuwa wakitumiwa kama watumwa wa ngono katika madanguro ya Japan wakati wa vita vya pili vya dunia. Huu ni uamuzi wa kwanza wa aina yake nchini Korea Kusini na huenda ukasababisha mvutano kati ya Tokyo na Seoul. Japan imesema uamuzi huo haukubaliki kabisa, kama Suluma Kasim anavyotueleza.
Huu ni uamuzi wa kihistoria katika kesi iliyochukua miaka 8 mahakamani.
Nimeguswa sana na uamuzi wa leo. Hii ni hukumu ya kwanza ya aina yake kwa waathiriwa walioteseka mikononi mwa vikosi vya Japani.
Waathiriwa na wale wanaounga mkono wamekuwa wakiandamana kwa miongo kadhaa. Hapa ilikuwa mwaka 93, mmoja waathiriwa alipoteza fahamu wakati wa maandamano. Maandamano yameendelea. Hapa ni mwaka 2005, mwaka 2006, mwaka 2012, mwaka 2013 na mwaka 2020. Inakisiwa kwamba wasichana 200,000 walilazimishwa kufanya kazi iliyotajwa kuwa ni wanawake wa kuliwaza wakati wa vita vya pili vya dunia. Huyu ni mwathiriwa mmoja aliyezungumza na BBC mwaka 2015.
Nililazimishwa kufanya ngono na wanaume wengi kila siku. Hali ilikuwa ya kutisha sana, maana baadhi ya wanawake mpaka walijiua.
Suala hili limeathiri uhusiano kati ya Korea Kusini na Japan. Serikali ya Japan inakanusha kuhusika na imehamakishwa na uamuzi uliotolewa.
Chini ya msingi wa kanuni ya kinga ya taifa huru, haikubaliki kwamba Wajapani wataingizwa katika mfumo wa sheria wa Korea Kusini. Tumekuwa tukirejelea tena kuelezea kuwa kesi hii itupiliwe mbali.
Mahakama hii inatarajiwa kutoa uamuzi wake wiki ijayo kuhusu kesi kama hii iliyowasilishwa na wanawake wengine 20 na familia zao dhidi ya Japan. Suluma Kasim, BBC.
Na matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia kupitia radio wa shirika kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Amka na BBC 12 kamili asubuhi na Dira ya Dunia 12 na nusu jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Tutakaporejea tutatazama habari za michezo. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Mimi ni Salim Kikeke na sasa ni habari za michezo. Tuende kwake Wazir Khamsin.
Naam, wikendi hii hakuna mechi za ligi kuu ya England na badala yake tunashuhudia mechi za kombe la FA. Usiku huu Liverpool wapo Villa Park kupambana na Aston Villa. Mechi hii inachezwa licha ya Villa kusema kuwa na wagonjwa kadhaa wa virusi vya korona. Villa imesema itachezesha kikosi cha vijana wa chini ya umri wa miaka 23 ili kudhibiti maambukizi kuenea katika kikosi cha kwanza. Hata hivyo, pia meneja Dean Smith hatokuwepo kwenye mechi hiyo. Mechi nyingine usiku huu ni kati ya Wolves wanaopambana na Crystal Palace. Wolves wametolewa katika mechi 6 kati ya 8 zilizopita katika ngazi hii, msimu uliopita wakitolewa na Manchester United.
Kesho kutakuwa na mechi 20. Mechi ya 21 kati ya Southampton dhidi ya Shrewsbury imeahirishwa kutokana na wachezaji wengi wa Shrewsbury kuambukizwa COVID-19. Baadhi ya timu zinazocheza ligi kuu ya England ambazo zitakuwa uwanjani kesho kwenye raundi ya tatu ni kama unavyoona hapo. Mabingwa watetezi Arsenal watakutana na Newcastle, huku Manchester United wakicheza na Watford. Jumapili kutakuwa na mechi 8. Chelsea watakutana na Morecambe. Vijana wa Pep Guardiola Manchester City walioshinda kombe hili mwaka juzi watacheza na Birmingham City. Barani Afrika, draw klabu bingwa ngazi ya makundi imetoka hii leo. Kuna makundi manne yenye timu 4 kila moja. Mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club wapo kundi A na watakutana na Al Ahly ya Misri, AS Vita Club ya Congo Kinshasa na El Merreikh ya Sudan. Simba walifanikiwa kuingia ngazi ya makundi baada ya kuichapa FC Platinum ya Zimbabwe. Simba ambayo imeachana na meneja wake Sven van der Broek baada ya kufuzu kucheza ngazi ya makundi itakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola kwa sasa. Mashabiki wamepokea kwa hisia tofauti draw ya ngazi ya makundi, lakini wana matumaini makubwa.
Ya bwana, makundi tumeyaona. Al Ahly, Al Merrikh pamoja na AS Vita. Kati yao wote nadhani hakuna mnayemhofia. Al Ahly kashakufa Tanzania, AS Vita kashakufa. Al Merrikh anakufa nje na ndani. Kwa ufupi kwamba sisi kwenye group tushapita, hakuna wa kutuzuia. Sio hapa, sio huko. Tukutane robo finali.
Tumeshajifunza msimu mwaka 2018 19 tumecheza nao wote wawili, matokeo yalikuwa win-win situation. Yeye alinifunga kwake goli 5 wote wawili, walikuja hapa Tanzania nao wamekufa. Kwa hiyo kwa safari hii nina uhakika kabisa wakija hapa Dar kifo kiko pale pale, ila tukienda huko kwao, yani wasitegemee kama watatufunga tena 5, either draw au wanakufa wao tena.
Kundi B kama unavyoona hapo lina wababe kutoka Lubumbashi TP Mazembe wakiwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kundi C lina muonekano huu ikiwa na Wydad Casablanca ya Morocco waliocheza fainali ya mwaka 2019 dhidi ya Esperance de Tunis ya Tunisia ambayo iko kundi D ikiwa pamoja na Zamalek pamoja na timu nyingine unazoona hapo. Shirikisho la kandanda barani Afrika CAF limesema wagombea wawili tu kati ya watano ndio wana sifa za kuwania urais wa shirikisho hilo mpaka sasa. Rais aliyepo madarakani Ahmad Ahmad sio miongoni mwao. Ahmad hawezi kuwania nafasi hiyo kutokana na marufuku aliyopigwa na FIFA, ingawa washirika wake wana matumaini kuwa rufaa waliokata katika mahakama ya michezo CAS inaweza kubadili hali hiyo. Waliopitishwa mpaka sasa ni rais wa shirikisho la soka la Ivory Coast Jacques Anouma na rais wa chama cha soka cha Senegal Augustin Senghor. Uchaguzi utafanyika mwezi Machi nchini Morocco.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision.